Karibu Tuzo Online.
Of course wanasema kila penye zuri basi na doa kidogo na watu kukosoa lazima usikie. Mti wenye matunda ndio ambao unapigwa mawe. Baada ya Privadinho pamoja na Ally Kamwe kutambulishwa katika klabu ya Young Africans, yakaanza kutoka maneno kwamba Privadinho amewahi kuonekana akiwa na jezi za Simba. Sasa hili likawacharua na kuwafanya waibuke vikali Shaffih Dauda pamoja na Jemedari Saidi. Hawa ni wachambuzi lakini ni wakongwe kwelikweli kwenye mpira. Sasa nikianza na Shaffih Dauda, yeye anaanza kwa kusema akiwa ameandika waraka mzito kwelikweli, kisha utatazama pia waraka wa Jemedari Saidi. Shaffih Dauda anasema, nimeona baadhi ya picha na kusikia baadhi ya maneno kuhusu Priva kuvaa jezi za Simba. Wengi wanazitumia kueneza propaganda uchwara ambazo hazina maana. Bahati mbaya hata picha alizovaa jezi za Yanga amziposti, huo ni utoto. Priva kwa mara ya kwanza kabla ya kuingia redioni alikuwa kijana wangu pale dukani Dauda Sports Store, ambapo biashara yetu kubwa ni jezi za timu zote za ndani na nje ya nchi. Ni utaratibu wa kawaida wa vijana wangu dukani kupiga picha na jezi ili zipostiwe mitandaoni kwa ajili ya promotion. Priva alikuwa pia akifanya hivyo kwa kuwa ni biashara ambayo alikuwa sehemu ya watendaji. Ana picha za kila jezi zilizokuwepo dukani. Baadaye Priva akaenda redioni. Yes, Clouds ni redio ya watu na inafanya kazi na taasisi zote za mpira kuanzia Simba, Yanga, Azam, Mtibwa pamoja na Ihefu. Hivyo ni jukumu la mfanyakazi wa Clouds kusapoti biashara ya Clouds. Wafanyakazi wote karibia wana jezi za Simba, Yanga, Azam, Ihefu, Dodoma, Mtibwa na timu nyingine za ligi kuu ambapo watazivaa pale wanapojisikia kwa kuwa ni biashara na tuna haki ya kusapoti wateja wetu. Lastly, Priva alikuwa mwanahabari kabla ya kwenda Yanga, hivyo hakuwa na minyororo wala limitation zozote za kuvaa jezi yoyote kwa kuwa ni mwanahabari. At first place ni mdau wa timu zote, hivyo postini picha zake za timu nyingine nyingi alizokuwa anavaa, sio kusaka propaganda. Mwacheni kijana akafanye kazi kwenye timu yake kutokana na taaluma yake. Propaganda nyingine hazina nafasi. Siku riziki yake ikiisha, basi mwingine atachukua hatamu. Hatuwezi kubadili mipango ya Mungu. All the best young man Privadinho. Haya ni maneno ya Shaffih Dauda. Lakini Jemedari Saidi yeye akasema, hongera sana Priva, Mungu akutangulie kwenye majukumu yako. Kuna ujinga mwingi unaendelea mitandaoni kumuhusu huyu dogo. Ukweli ni kwamba aachwe afanye kazi zake kama mtaalamu, mengine hayana mashiko. Sijamsikia popote akijinadi yeye ni Simba au Yanga, ila kuna mitazamo tu juu yake kutokana na kazi zake. Yes, iwe yeye ni Simba kama mnavyosema, so what? Pale North London, makao makuu ya Tottenham au Arsenal, unafikiri waajiliwa wote ni Spurs na Arsenal? Wako Arsenal wanafanya kazi Spurs na wako Spurs wanafanya kazi Arsenal, wanapimwa na weledi wao na uchapakazi tu. Kwa hiyo Priva atafanya nini kuifanya Yanga ifungwe au ipoteze ubingwa kwa huo usimba mnaompa? Kwa nini asifanye kazi siku zote hizo ambazo amekuwa karibu na timu na viongozi wa Yanga? Yaani leo amepata chakula ndo aje kuvuruga kibarua chake kuisaidia hiyo Simba mnayosema ambayo haijawahi kumpa chochote? Namfahamu kiasi huyu dogo, hawezi kuwa ndezi kiasi hicho. Yaani leo amepata chakula ndo aje kuvuruga kibarua chake? Ana mapungufu na mitazamo yake kama binadamu, ambacho ni kitu cha kawaida. Hata mimi huwa napingana naye mara kadhaa kwenye baadhi ya mitazamo yake, lakini siwezi kumhukumu kwa hilo. Hizi picha mnazosambaza Priva akiwa na jezi za mnyama hazina maana yoyote. Kwa hiyo vijana wasifanye kazi zao kuingiza kipato, waisubiri Yanga? Hata wakati Antonio Nugaz anachukuliwa mlisambaza mpaka video, aliingia akafanya kazi na akatoka kama shujaa. Priva aachwe akafanye kazi na apimwe kwa matokeo ya kazi zake na weledi na si vinginevyo. Priva ukipotoka pia tutasema hapa hapa. Hongera sana Priva Abiud Shayo, binti Kazumari, Voice of Voiceless. Na hapa Privadinho akasema humbled saa kwa muda, napokea salamu zako na nashukuru kwa andiko lako. Lakini kama haikuishia hapo, Jemedari Saidi akampongeza Ali Kamwe akisema, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga, hongera sana. Hongera sana kwa kuaminiwa kwenye nafasi hiyo nyeti na ngumu kwenye taasisi kubwa. Sina shaka na weledi na uwezo wako, ila ukumbusho tu, mahusiano ya umma PR ya klabu yako chini yako wewe Ali Kamwe kuanzia siku ya utambulisho wako. Ala akutangulie kwenye utekelezaji wa majukumu yako hayo, usije ukamwonea yote wala kumpendelea kwa makusudi mmoja ili kumkandamiza mwingine. Maadui wako wasije kuwa maadui wa klabu yako. Usiwachukie wenye fikra tofauti na wewe, kwani wote katu hatuwezi kuwa na fikra zinazolingana, vinginevyo kuna watu hawafikirii kabisa. Chukua changamoto, uzikubali, uzibadili kuwa fursa. Uwezo huo unao, nenda kathibitishe unastahili kuwa bosi wa idara ya habari na mawasiliano katika klabu kama mwanataaluma na si vinginevyo. Kuna wakati tunashindwana, tunatofautiana kwenye mitazamo na fikra. Huo sio adui, ni namna tunavyoyaona mambo katika milengo tofauti. Ukiyumba kuna sauti utazisikia mithili ya sauti ya mtu aliaye nyikani. Kila la heri Ali Kamwe. Lakini Shaffih Dauda naye akaandika juu ya kuwapongeza vijana hawa akisema, The future, safari ya vijana wawili kunawiri. Wadogo zangu wawili Ali Kamwe na PRIVADIHNO. Kwanza niwapongeze sana wadogo zangu, niwapongeze kwa kuwa mmegraduate tayari kuwatumikia wananchi. Lakini pongezi kubwa zaidi kwa Yanga chini ya rais wao Injinia, ambao wamekubali kuamini vijana, wamekubali kutengeneza kesho ya Yanga kupitia vijana wadogo wenye future kubwa mbele. Ukirejea vitabu vya historia kuna zama takribani tatu. Yes, kulikuwa na Old Stone Age, Middle Stone Age na New Stone Age. Zote hizo ni zama ambazo zilibadilika kutoka zama hadi zama. Kwenye kila zama kulikuwa na mabadiliko. Zama za kale walitumia mawe kwenye vitu vingi, zama za kati waligundua moto, na zama mpya binadamu aliendelea kabisa. Ina maana kubwa sana hii elimu. Ukirejea kwenye mpira, zama mbili zilikuwepo. Kulikuwa na pre-Bosman na post-Bosman era, ambapo dunia ilihama kutoka kwenye mfumo fulani wa usajili kuja kwenye mfumo mpya. Zote hizo ni zama kutokana na wakati husika. Wakati dunia pia nimepitia mabadiliko makubwa. Kulikuwa na zama za simu za posta mpaka sasa digital, ambapo kila kitu ni rahisi, ambapo kesho yetu ni changa sana. Kwa kuwa tupo kwenye zama za the future looks young. Yes, mfumo unataka sura changa za kusogeza gurudumu mbele. Mfumo unataka kuona vijana wakichukua hatamu na kusogeza mpira mbele. The Future ni project yangu binafsi ya kusapoti vijana na kuwaona wakikua kisha kusimama wenyewe. Binafsi nafurahi zaidi kuona project inajipa sana, ni kwa kuwa ndio muda wa vijana. Safari yenu hii vijana wawili ya kunawiri. Yes, it's true, the future looks young. All the best my boys. Digala. PRIVADIHNO akasema wanakuita Digala na kuita Godfather. Asante na Mungu akubariki. Endelea kuwa nasi kama bado huja subscribe, nikumbushe kusubscribe hivi sasa, na sisi tutakuletea na kukupa kile ambacho unastahili.